Dejan, nitafunga sana. Wale waliokuwa wakimponda Dejan Georgijevic, striker mpya wa Simba kutoka Serbia, ghafla amepata ubaridi baada ya jamaa kutupia bao tamu la kideoni na kusahau kila kitu juu yake. Sasa mwenyewe amevunja ukimya na kutamba, ambapo amesema kwamba na bado nitafunga sana, kwani nakiamini kipaji changu. Dejan aliyesajiliwa hivi karibuni alifunga bao la pili la Simba katika dakika ya 81 baada ya kuwahadaa mabeki wa Kagera Sugar kabla ya kutupia nyavuni kwa guu la kushoto na kuwapagawisha mashabiki wa Simba waliosahau kejeli waliokuwa wakizitoa juu yake na kumshangilia. Chombo kimoja cha habari nchini kilifanya mahojiano mafupi na striker huyo ambaye amefunguka kwamba amejisikia faraja ya kufungua akaunti ya mabao klabuni hapo, lakini anakiri alikuwa kwenye presha kubwa kutoka kwa mashabiki ndani na nje ya uwanja. Dejan alisema tangu ametambulishwa Simba amekuwa akipokea jumbe nyingi za lugha ya Kiswahili katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Alisema kuna nyakati alipata muda alikuwa anachukua baadhi ya ujumbe kutafsiri kwa lugha yake na kueleza mashabiki wengi wa Simba wanatamani kumwona anafanya vizuri na kufunga mabao katika mechi mfululizo, na nukuu alichokizungumza. Jambo lingine, mara zote nikiwa uwanjani, pindi ninapokuwa na mpira, nikiwa na pasha ili kuingia au kufanya tendo lolote, mashabiki wa Simba wamekuwa wakishangilia kutokana na tukio hilo, alisema Dejan na kuongeza kwamba naendelea kunukuu. Baada ya kuona yote haya, niliamini nina deni kubwa natakiwa kulifanya kwao ili wafurahi kama walivyo na imani nami. Nashukuru kwa hilo, nimefanikiwa na utakuwa mwendelezo katika michezo ijayo. Nilikuwa natamani kufunga ili kutengeneza hali ya kujiamini na morali kuongezeka kwangu, kwani naamini katika ubora wangu nina uwezo wa kufunga mfululizo, ila kutokana na mazingira ya ugeni, lakini nilikubali kukabiliana nao, alisema striker huyo. Striker huyo aliyewahi kukipiga Partizan, Sparta na NK Domzale aliongeza kuwa na nukuu hapa alichokizungumza: nimefurahi kufunga bao langu la kwanza la msimu kwenye mechi za kimashindano, naamini nitafunga zaidi. Nimefurahi timu yangu kupata ushindi, alisema Dejan. Dejan alisema hadi amefanya maamuzi ya kuja kucheza Afrika katika klabu ya Simba, alifanya uchunguzi wa kutosha na kuamini anaweza kufanya vizuri, kufunga mabao mengi kama alipotokea. Dejan alisema lazima akubali kushindana changamoto ya ugeni katika timu, ligi na mambo mengine, na itamchukua muda mfupi kuzoea vyote hivyo ili kufanya vizuri kama ambavyo malengo yake yalivyo. Alisema kabla ya kufunga bao hilo alikuwa akishirikiana vizuri na wachezaji wenzake tangu mazoezini, na kuna nyakati walikuwa wakishauriana jambo gani la kufanya ili kuwazidi mabeki na kufunga. Na nukuu hapa alichokizungumza: ndiyo maana unaona baada ya kufunga lile bao wachezaji wenzangu wote walikuwa uwanjani na hata benchi walifurahi kama ilivyokuwa kwa upande wangu. Ni mwanzo mzuri kwangu, naamini naenda kufunga mabao mengi zaidi msimu huu, alisema Dejan na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, benchi la ufundi limekuwa likinitengeneza kiakili ili kuachana na presha kubwa dhidi yangu na kuniambia natakiwa kuwa mtulivu, nitafunga. Hatimaye hilo limenisaidia na nimekwenda kutimiza lengo langu, alisema Dejan. Zoran Maki. Kocha wa Simba Zoran Maki alisema Dejan ni moja ya mastraika wazuri wenye uzoefu wa kufunga, anaweza kuwa eneo sahihi wakati timu inafanya mashambulizi, anawasumbua mabeki wa timu pinzani pamoja na mengine. Zoran alisema ni suala la muda, Dejan atakuwa anafunga mfululizo baada ya kuzoea ligi, mazingira, viwanja, wachezaji wenzake pamoja na kupata muda wa kutosha kufanya mazoezi. Na nukuu alichokizungumza, Dejan anaweza kuwa na sifa zote, ila baada ya kufunga ni kazi bure. Kwa maana hiyo, baada ya kufunga itaongeza hali na morali ya kushindana kwake na kutamani kufanya hivyo zaidi katika mechi zijazo, alisema Zoran Maki. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.